Kasema maji ya wakubwa.
Mama, samahani.
Nenda.
Ujue tatizo lako limetokea nyumbani, ni kama nimefika lakini sijafika kivile. Na hizi taarifa nimezipata tofauti na watu ambao umeshinda nao nyumbani. Nimezipata kwa Shubu. Kwa hiyo nilikuwa naomba siku limbikizi sehemu. Nilikuwa naomba nikaangalie, je, kweli aliyechochea wewe kukamatwa sio mtu wa pale nyumbani? Asiwe shangaza shanza mambo yake kwamba hivi kabadilika.
Sawa mwanangu, unavyosema pia sio vibaya, maana huwezi kujua kwamba watu wamelipokeaje. Penginepo kuna wengine wamefurahi mimi kuwekwa ndani au kuna wengine roho zinawauma. Sasa kama ni hivyo, unatakiwa uende ukawapime. Maana unaweza kufika pale nyumbani uwasikie pokea yako, watakupokeaje? Kwamba bana hapa mama yako kawekwa ndani, tumeshindwa ushirikiano au hivi na hivi. Hapo ndo utajua mbaya wangu ni upi na mzuri wangu ni upi.
Ujue kwa nini? Ujue kwa nini? Hakuna kitu ambacho kinanipa ugumu. Je, hata Husna akashindwa kunipigia simu kweli?
Mwanangu, wasiwasi ndo akili. Pia usimlaumu mkeo. Huwezi kujua labda simu yake haina chaji au kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo wewe nenda huko kwa nyumbani ukajionee mwenyewe. Sawa baba? Mimi acha nikae nipumzike hapa. Utanikuta hapa.
Lakini samehe mama.
Bila usamani mwanangu.
Mimi ngoja nikapime imani yangu.
Haya mwanangu, ngoja mimi nikakae pale.
Haya mama, nenda.
Haya baba.
Kwa siku hizi unataka kuniambia kuna maji ya wakubwa na maji ya watoto na maji ya wazee? Inama sasa, mbona inama? Sabufa. Kidogo kidogo tu unainama, sawa? Geuza huku.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Vipi, mbona ndani kumepooza hivi? Watu wote wameelekea wapi?
Hawapo.
Wameelekea wapi?
Mimi hata sijui.
Hujui? Maana toka nilivyoamka sijamuona mtu yoyote. Sijamuona si Wifi, si Husna.
Mimi hawajaniaga.
Sio kweli. Sasa itakuwa wameelekea wapi? Au wapo nje wanapunga upepo?
Sasa kama wapo itakuwa ameenda wapi jamani? Mbona anazidi kunichanganya? Maana hii tena ishakuwa kali. Kali ya mwaka kabisa.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Jamani, hata simu haipatikani pia?
The number you're calling.
Au labda msubiri kwanza.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're
Jamani, wana tatizo gani tena? Masekeseke mwenzao nishayasahau siku nyingi. Sasa anataka kuja mapya. Na umekaa kabisa, umjui ifi yangu iko wapi, hujui mkwe wangu yuko wapi. Hivyo muda mwingine unajitambuaje kweli wewe? Wewe ndio unaokaa hapa nyumbani, unatakiwa uwajue watu wanaelekea wapi, unatakiwa ujue wanafanya kitu gani. Umekaa tu kama zigo. Ina maana hujui hata mkwe wangu yuko wapi. Wifi yangu ni mtu mzima, anajitambua, anajua anaingilia wapi, anatokea wapi. Mkwe wangu je?
Sasa shangazi, mimi hawajanioga.
Sio kweli. Wewe unajua, ila unajitoa ufahamu. Wewe mtoto mbaya sana wewe, mtoto una roho mbaya. Yaani ushakunja tayari roho yako, ushamwona kama mwanangu hapa na faida na nenepa, unamwona atapata, ushaanza kumkunjia tayari. Muangalie kwanza, nafikiri utaolewa wewe. Hapa uolewi jino moja, mkwe wangu kashafika. Aendi kokote, utaishia hivyo kutafuta hapa, utaishia kusogeza sogeza, utaishia hivyo hivyo na kifamasiala kiatu kitalia kwenu. Usilete ubabaifu hapa. Lo, mwanamke fisadi huyu. Unamtia fitina mkwe wangu hivi hivi jamani apate kuondoka. Eti sijui alipokwenda, unasema ukweli, unasema uongo wewe. Mwangalie tu macho yake jamani, mtoto huyu macho yake alivyo kama chura. Ai jamani, kuna watu wanazaa vyura. Ai! Mwanamke atashepuana afu ndio ole na mwanangu kapipi jamani, mwanangu Pliva jamani aje kuoa kituko jamani, kituko gani hiki jamani? Aka! Oh! Mungu nisaidie jamani, nikizaa mtoto mwingine nisipate sura kama hii jamani, sura kama nyayo. Jamani. Hebu nitokege hapa niingie ndani nikaangalia mengine.
Mama.
Baba. Oh, mwanangu huyo.
Pole mama.
Asante baba.
Nimekuchelewesha eh?
Mwanangu, maana nilikuwa mpaka naanza kuogopa sasa.
Nini tena unaogopa?
Mwanangu poli, hamna hata mtu anayepita.
Jamani. Ushaanza kufanana na majani kwa hiyo.
Aya, vipi nyumbani umewakuta?
Mama, pale nyumbani sasa hivi nimemkuta Konki na Dola.
Wengine wameenda wapi?
Shangazi sijamuona na mke wangu sijabahatika kumuona. Na sijamuuliza bwana yuko wapi, wenzeo wako wapi, kwa sababu kulingana na uchunguzi niliokuwa naufanya.
Na ukimpigia simu
Hapatikani.
hata shangazi hapatikani?
Hata shangazi hapatikani.
Hawa wana njama gani hao? Makubwa au?
Ngoja jaribu kumpigia Husna.
Sasa Husna si mtu mzima tu jamani. Yeye ameenda wapi wakati anaona shida zote hizi? Au kaenda sokoni?
Sasa sokoni kwani Dola anafanya kazi gani mama?
Haya baba.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mungu wangu.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Kuna kitu hapa.
Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Twende nyumbani mama.
Haya baba. Haya mwanangu, ngoja twende nikapumzike umtafute mkeo.
The number you're calling is not reachable at the
Mtu mzima
Sasa hivi afande.
Salama bwana, karibu.
Asante.
Naona leo umefika.
Nimefika hapa.
Karibu sana.
Asante.
Ngoja. Naona hapa nimekalia double kati kuna nimejisahau kidogo. Keti hapa.
Kimya, nimekuja kufuatilia kesi yangu.
Hapana. Sisi usione ukimya ukajua kwamba sisi askari tufanye kazi. Tunafanya kazi usiku na mchana, na kesi yako iko moto.
Sio jambo la kawaida, kesi yako iko moto sana. Lakini mambo yanaenda vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa?
Tambua mimi ni mfanyabiashara na maandazi yangu yale ndio mwenyewe alikuwa ananiongezea msingi wangu, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Hapo kuna sehemu nimeomba kazi mpaka muda huu sijapata majibu. Yule nalo kuja kumwaga akanirudisha nyuma. Nategemea majibu kwenu na nyinyi nao hamnipi jibu lolote.
Sawa, nakuelewa, nakupata vizuri, nimekuelewa. Na ndio nikakwambiaje kwamba hiyo kesi yako ni ya moto na tunafanya kazi vizuri tu, wala hatujalala. Tunafanya sana na mpaka huko tunaonekana sisi askari tunapata tabu sana, unakuta mpaka tunapata changamoto nyingi. Kwa hiyo wewe usijali, nimekwambia mambo jambo lako litaenda vizuri, wala usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa afande.
Tunamaliza hilo jambo na haki yako utaipata tu, wala usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo nitegemee lini?
Hapo ni kwamba ile kesi yako wale watumiwa ambao watumiwa wako wale wahusika, sawa? Wale tulishawakamata tayari na wamekubali kesi. Wamekubali hicho walichofanya. Kwa hiyo mrejesho wako inabidi uje kesho kutwa.
Afande, mimi naomba nikuache.
Sawa sawa, karibu.
Haya, nikutakie kazi njema.
Sawa. Tunaenda taratibu bana, usije ukajikwaa.
Shu, afadhali nilivyokuona. Maana nimevurugwa mpaka nashindwa kujitambua kama mimi wa kiume au wa kike. Ifi yangu toka asubuhi sijamtia machoni na wala hana mazoea ya kuzurura zurura ovyo. Maana toka asubuhi nafanya kazi ya kumtafuta kila kona ninapoenda ifi yangu haonekani.
Shangazi, nikwambie kitu. Yule pale ni mtu mzima. Ni mtu mzima siku zote apotei. Alafu najisaulisha shangazi. Wewe si ulisema siku ile familia yako mimi siifuatilie. Leo hii umetoka huko kwenu pupupu unakuja kuniuliza mimi hapa, mamangu eti ifi yangu umenionea, si mama yako si ifi yako. Mimi nahusiana na nini sasa?
Shu, usiseme hivyo. Ule ulikuwa ni utani tu.
Basi kama utani baki nao.
Shu.
Niambie kwanza, tupe story. Kule ndani patamu, pachungu, pako vipi?
Mwanangu, jela ni jela, pasikie hivyo hivyo. Na ndio maana unaambiwa wanaokwenda jela wote sio wanaofanya makosa, wengine wanaenda na kesi za kusingiziwa.
Lakini mama, hebu tu unajua mabaya kama mema, eti shangazi. Yaani hivi ilikuwa kuwaje mpaka akakubali kukamatwa kweli?
Hapana, yule askari mjeuri, mbishi. Kwa sababu kitu gani mwanangu? Serikali yoyote inasema kwanza, kisheria amenichukua kimakosa. Alikuwa anatakiwa aje na askari wa kike, hakuja na askari wa kike, hakuja na kitambulisho. Alafu mimi ananipandishia sauti, mimi ni saizi yake, lakini tumepelekeshana bwana.
Yaani ifi yangu nakwambiaje, ningekuwepo huyo askari angeujua upande wangu wa pili.
Ah, ndo wale wale.
Tungeburuzana.
Dora. Dora. Naomba maji ya kunywa.
Kwa maana shangazi wewe unanidharau mimi.
Ah, unamjua Mandonga? Ngoja, Mandonga huyo. Umemsahau au? Ah, umemsahau mama.
Kwangu haingii huyo.
Jibu swali, umemsahau mama?
Nakwambiaje kwangu haingii huyo.
Nisikilize mwanangu, nimekuheshimu wewe, yaani ile heshima nimekulindia heshima yako, lakini ningeamua haswa asingenitoa askari pale. Nimeona haina haja, mwanangu anafanya kazi ya maana, alafu asikie mama yake ni mkorofi.
Sema nini? Huyu mama umemsahau kwanza shangazi?
Namuelewa.
Unamuelewa?
Namuelewaga ila kwangu mimi hafui dafu. Kwa mimi nipo vizuri zaidi yake wewe.
Asa juzi hiyo namtoa hiyo. Yaani hiyo namtoa sasa. Kaa mdogo kama pitani, haongei.
Pale nimemheshimu mwanangu. Hivi mwanao amekuja pale nifanye vitu vya ajabu, si nimemvunjia heshima mwanangu?
Ah, shangazi, wewe mwongo.
Nikaona haina hata haja.
Kwa hiyo anajikosha hapa.
Shangazi kanajikosha, anajikosha oh, mwanangu ndo ya dunia. Ai.
Wewe mwenyewe askari ulikuwa unamuona pale, yani aniangalie usoni.
Yaani ifi yangu ujeuri ulikuwa mfukoni.
Yaani mdogo mdogo mama shikamo, marahaba.
Anatoa funza kwenye kucha.
We
Roho imeniuma kwanza, ila mwanangu imetoka pale sijui 100,000, sijui 50,000 ile. Ningefanya vurugu tena singetoka zaidi ya zile.
Yaani nilikuwa naonea huruma pale hela.
Hebu kunywa kwanza maji.
Mimi nishakunywa.
Weka maji kwanza chini. Kunywa maji kwanza. Shika kunywa maji.
Basi mimi nishakunywa maji.
Bibi wewe vipi? Mbona unataka kunywa maji? Yana nini?
Wewe kunywa maji mama.
Hayana kitu bibi.
Kwa nini sasa kama hayana kitu hutaki kunywa? Anza kunywa wewe afu sisi tufuate.
Mimi nishakunywa.
Kunywa maji basi onja hata kidogo, hata nusu tu. Shika maji.
Si unywe haya maji? Yana nini?
Hayana kitu.
Kunywa sasa. Shika maji. Shika maji. Haya, kunywa maji.
Kunywa, unatulembulia macho tunataka macho kulembuliwa si hapa.
Basi mimi nishakunywa.
Nisikilize.
Onja.
Kunywa maji haya.
Wewe si unaona hata jela kule ukimletea mtu kitu lazima ule. Umemletea mkate lazima unyofoe ule, umeleta maji lazima unywe. Unamleteaje mtu maji uyaonje? Umeweka sumu je, utajuaje?
Yaani itakuwa huyu kaeka vitu vibaya ndio maana hatakunywa. Maana kashaanza kubadilika mtoto huyu. Ana roho mbaya jamani mtoto huyu. Roho yake mbaya na sura yake mbaya.
Kunywa. Kunywa maji haya.
Mimi sina kiu.
Maji. Huyu anijui. Atakunywa.
Kwani hayo maji yana nini? Machafu, yananuka shombo au yana nini? Mbona hutaki kunywa?
Bibi sio machafu,
Sasa wewe mbona bosi wako kakataa kunywa?
lakini mimi sina kiu.
Kwani yeye ana kiu?
Sikaniomba maji.
Basi kunywa kidogo umridhishe. Kunywa kidogo aridhike bosi wako.
Ah, mama. Tulia. Mama, tulia. Sasa amesema hanywi maji. Tulia.
Kama umelikoroga leo litakukuta.
Tulia, mama nyamaza, tulia. Wewe si ulikuwa jela? Shangazi, tulia.
Mimi naangalia picha tu hapa. Hapa zeendi.
Akunywa maji.
Basi mimi na kiu.
Eti hapa kidogo.
Ananiumiza. Ananiumiza.
Ah, tulia. Kelele. Haya, kunywa maji haya.
Mimi sina kiu.
Kunywa maji haya.
Mimi sina kiu.
Umeyafanyaje maji ni?
Sijafanya chochote.
Utakunywa. Si hujafanya chochote?
Ndio.
Si useme?
Nakwambia ukweli bosi, naomba niachie. Nakwambia ukweli bosi. Ukweli ni kwamba alinipa sumu niwekee kwenye maji.
Toba!
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa, anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi.
Tuinuane kiuchumi.
LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.